Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Waligani hapo ulipo mtu wangu, ni imani yangu kwamba uko sawasawa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, lakini kama vile vile uko poa, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukujali au hawezi kutia wepesi ili vitu vingine viende fresh fresh kabisa bwana. Karibu sana kwenye channel yetu. Kama ndo kwanza umeingia kwenye channel yetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha unagusa hiyo hapo alama ya kengele inayoonekana, kisha una turn on ili unazipata habari zote zinazo trend au habari ambazo zinako kwenye headlines na updates zetu zote ambazo tutakuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata bana. Hii ni habari kwa ufupi nilokuletea ni ndani ya nchi ya Tanzania. Bwana, jeshi la kujenga taifa JKT limewakataa vijana 8 kutokana na sababu za kujihusisha na vitendo vya ushoga. Aidha, kumekuwa na stori au matukio mengi yanayoendelea mtaani ikiwa chanzo ni hayo hayo mambo ya kujihusisha na ushoga. Mkuu wa wilaya ya Iramba Mheshimiwa Selemani Mwenda amethibitisha au ameeleza ya kwamba vijana hao 8 wameshindwa kufuzu mafunzo ya JKT kutokana na vipimo kubaini ya kwamba wanajihusisha na vitendo vya kishoga.
Na mimi sitaficha ficha wala sitamung'unya maneno. Hawa ni vijana wenzangu na hapa tuko jeshini, tuko kwenye mafunzo. Lazima tuambizane plainly kabisa. Watu 8 katika wale 30 walio disqualify walikutwa na matatizo ya ushoga. 8.
Kamanda Kanali wa Jeshi la Kujenga Taifa ameeleza kuhusiana na jinsi alivyoshangazwa na kijana mmoja ambaye alikuwa akikimbia huku akikata mauno na jinsi alivyokuwa akiweka mikono na vidole vyake, akasema huyu lazima atakuwa anajihusisha na vitendo vya ushoga.
Lakini tunapoenda kwenye masuala ya afya, unakuta anakuwa disqualified kwa mambo mengine ambayo hata ni aibu kuyazungumzia. Na wengine hata kwa kumwangalia tu. Tulikuwa na huyu Captain Mtesigu, nikasema huyu kama mtaniwia radhi kwa maneno haya, nikasema kama huyu sio shoga, mimi nitakuja kuamini baada ya vipimo vya daktari. Yaani kwa kumwangalia tu nasema kama sio, mpaka daktari aje aniambie kwamba sio. Kwa kumwangalia tu na kukimbia vidole, sijui anakimbia na katakata viuno, nikasema mwanaume gani anakuwa namna hii?
Vitendo vya ushoga vinapoteza sana nguvu kazi ya taifa, na ikumbuke kwamba nguvu kazi ya taifa ni vijana. Ni wakati sasa wa kuchukua hatua kwako wewe uliye na ndugu yako, mtoto wako au rafiki yako ambaye anajihusisha na vitendo vya kishoga ili kuinusuru Tanzania na nguvu kazi ya taifa pia. Bana, ili kuzipata habit zetu unachotakiwa kifanya ni kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele inayoonekana na kisha una turn on ili uwe unakuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu au habari zote ambazo zinakuwa kwenye trending, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Bana, mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja